Odi. Odi. Habari yako dada?
Nzuri tu, karibu.
Nilikuwa namuulizia Medi. Sijui nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Nampataje?
Labda urudi baadaye au umsubirie. Ha, Tami. Karibu. Ludevu. Hivi wewe umefuata nini pale? Hmm? Na kwa nini umekwenda?
Nimeenda sio kwa nia mbaya madam.
Kwa nia gani? Hmm?
Naona unateseka sana juu ya hili penzi la yule kijana. Nami nikaona nitoe support yangu tu madam.
Ludevu, mimi sio mtoto mdogo wa kusaidia kitu ambacho nakiweza. Na nani amekupa ruksa hiyo? Na nilikwambia nini kuhusu kuja huku?
Roho yangu inaniuma kwa ajili ya hili. Naona kazi zako haziendi boss.
Bado hujajibu swali. Nilikwambia nini kuhusu huku mimi wewe?
Uliniambia nisije.
Sasa kwa nini umekuja?
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri.
Naomba uondoke na nisikuone tena Ludevu. Nikikuona bila amri yangu, kibao chako kinaota nyasi.
Niliweka moyo wangu kwako bila hofu wala mashaka.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri, siri ya moyo, moyo, siri. Aye. Niliweka moyo wangu kwako bila hofu wala mashaka, nikadhani upendo wetu utadumu kama nyota za mbinguni, lakini macho yako yalitazama mbali na yangu. Ukipenda mwingine, mimi nikibaki na ndoto zangu. Nimekuwa nikiumia kimya kimya ndani ya nafsi,
Madam, naomba nisamehe sana.
nikikupenda wewe ilhali moyo wako si wangu. Siri ya moyo wangu imejaa machozi ya usiku. Upendo wa kweli mara nyingine huleta maumivu. Siri ya moyo, mapenzi yanauma. Kumpenda asiyekupenda ni moto unaochoma, na kupendwa usipopenda
Asante sana dadangu kwa msaada wa maji.
Karibu tena.
ni maumivu ya roho.
Asante.
Mapenzi ya dunia hayana hakika wala njia moja. Siri ya moyo, nahisi navunjika, na kupenda kwa dhati, lakini huyoni kabisa. Nabaki na ndoto zikififia taratibu.
Kuna wakati natamani sana maisha ya upweke yasiokuwa na hata mfariji pembeni yangu, yaani namaanisha mimi mwenyewe tu kwa siku nzima.
Samahani madam, inamaanisha kuwa hata ukaribu wangu kwako haukuvutii?
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri, siri ya moyo, moyo siri.
Ludewa, kwangu wewe si mlinzi tu, bali ni mmoja kati ya watu muhimu wanaonifanya nijione mpya na mwenye furaha, hasa napokuwa karibu yako.
Nikadhani upendo wetu utadumu kama nyota za mbinguni, lakini macho yako yalitazama mbali na yangu.
Madam, madam,
Ai. Niliweka kwako bila hofu wala mashaka, nikadhani upendo wetu utadumu kama nyota za mbinguni.
huna hadhi kabisa kuwa na ukijana. Huna hadhi hiyo madam. Huna.
Hodi.
Karibu.
Asante. Samahani dada, hivi yule kaka amekuja kufuata nini hapa?
Alikuja kumuulizia kaka Medi.
Ah, sawa. Ni mara yake ya ngapi kuja hapa?
Mimi ndo mara yangu ya kwanza kumwona anakuja hapa.
Kweli dadangu?
Ndiyo, ni mara ya kwanza kumwona hapa.
Sawa, nashukuru kwa hilo mpendwa. Hivi Medi nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Ah, na hana muda maalum wa kurudi?
Hana muda maalum wa kurudi, muda wowote anaweza akarudi. Hata ile siku uliokuja, ulivyoondoka tu na yeye akaingia.
Ah, basi mimi nitamsubiri kwa hapa.
Sawa, njoo kaa hapa.
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri, siri ya moyo,
Nahisi nimepata wazo la kufanya.
moyo siri.
Wazo gani hilo kaka?
Sikia, nifuate.
Dada, dada,
Siri ya moyo, siri, siri ya moyo.
samahani, mi naomba kuondoka kozi, nimepigiwa simu ya dharura hapa, nitarudi siku nyingine.
Haya, sawa, karibu tena.
Sawa, asante sana.
Haya, bye.
Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Leo nimekutana na mwanamke mzuri sana, yaani nafikiria Mungu alitumia muda wake mkubwa sana kukuumba wewe kwa jinsi ulivyopangiliwa. Yaani I'm so proud kukutana na wewe, na pia nafikiria wewe ni mgeni kwenye huu mtaa.
Ndiyo, hujakosea.
Mimi ningeomba tubadilishane namba za simu kwa ajili ya kuongea zaidi.
Sio muhimu kukupa namba ya simu.
Sawa, mimi naitwa Romi, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Hata jina pia sio muhimu.
Oh. Siri ya moyo.
Mimi naona haitoweza kuwa rahisi kwa sababu jamaa kabaki kwenye msimamo wake wa kudai mahari. Na ni sheria gani hii? Sijawahi kusikia wala kuona mahali popote.
Mi nadhani lipo analolihitaji na ndio maana analeta haya.
Anahitaji nini sasa zaidi ya kunitia mimi mawazo? Maana lolote linaweza likatokea kwako kulingana na hali uliyokuwa nayo wewe. Ina maana msaada wangu mimi umeniponza mpaka mumeo kufikia hapo?
Usiseme hivyo Soja, maana hata mimi sikupanga litokee hili. Unadhani mimi ningefanya nini wakati yeye ana maamuzi yake tofauti na mimi? Wewe endelea kunisaidia, hili lina mwisho wake Soja.
Na mwisho wake mpaka lini?
Siri ya moyo, siri ya moyo, siri, siri ya moyo, moyo, siri. Aye. Niliweka moyo wangu kwako bila hofu wala mashaka, nikadhani upendo wetu utadumu kama nyota za mbinguni, lakini macho yako yalitazama mbali na yangu.
Sehemu ni moja tu, ni Rebi Kids Point. Ni wauzaji mashuhuri kabisa Tanzania hii kwa nguo za kitoto, kike kwa kiume. Ni nguo bora kabisa, halafu wenye wanasema hivi, fata kilichokuwa bora Tanzania. Duka ni moja tu, hakuna zaidi ya Rebi Kids Point. Duka lao liko Chamanzi Magengeni. Rebi Kids Point wanafanya delivery sehemu yoyote ile ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Unasubiri nini? Karibu upate kilicho bora. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao ni 0627484644. Njoo upate kilicho bora Tanzania, hakuna zaidi ya yeye.
Usijue kufanya yako kazi kufuatilia mambo ya wenzio. Shoga yangu ndo huyu hapa mbea mkubwa. Tumfanye nini? Unauliza mavi chooni? Tumbutue.
Wewe vipi wagaga umeweza kupanda? Ah, kila kichupa vipi kwenye sufuria?
Unasemaje?
Haijaisha, yani haishi mpaka iishe udugu wangu.
Mume wangu unatembea na taksi bubu.
Mguu unavyouona ulikuwa kwako, maana nilikuwa ninaupuya puya kwa umenijia huku kama unanijua. Nimemwona chini.
Oh my God, Tax Bubu. A very nice man.
Nimevunjiwa nazi uwanjani kwangu, yani nje ya nyumba yangu.
Yaani umesikia taksi bubu? Yaani leo nataka niichape mpaka ichanganyikiwe. Yaani kitoko pale iwe inalia hivi.
Kwa jinsi picha nilivyoona kwa taksi bubu, haki ya Mungu mtoto ana mali. Kipewa vitu mnachukua huko mnacheka, kurudisha mpaka mpigie matarumbeta.
Yesu anajifanya chizi kichaa, sasa mimi chizi mpya nimekosa vyeti tu.
Bubu, dada mrembo uswazi, anapendwa lakini hapendi,